Katika kipindi kilichopita, Neema ametupitisha kwenye maisha kuanzia ndoa mpaka kupata watoto wenye matatizo ya kiafya. Mumewe anaamua kumtelekeza kwenye basi bila nauli ya kutosha. Neema anaeleza safari yake kuwa ngumu kwa kushindwa kula. Msamaria mmoja alijaribu kumuuliza, kulikoni, mbona sikuoni kula? Ndipo Neema akafunguka na ukawa msaada kwake kwa kununuliwa chakula na kupatiwa shilingi 20,000. Ehe, ikawaje baada ya kufika kijijini?
Nikakaa nyumbani wiki 3, hali ya huyu mtoto mdogo ikazidi kuwa mbaya zaidi. Nikamwambia wazazi wangu, mtanisaidiaje kuhusu hili swala ili wanangu niweze kurudi hospitalini? Huku nilipo hospitalini niko mbali na hospitalini. Kutokana na watoto walikuwa wana bima, wazazi wangu walichanga changa. Baadhi, mimi nina mama tu, sina baba, babangu ashafariki. Kwa ndugu zake mama walichanga changa, ikapatikana ile ya nauli tu ya kunifikisha.
Baada ya mambo kuwa magumu kijijini, bakuli likapitishwa ili Neema na watoto wake warejee Dar es Salaam kwa tiba.
Nikarudi mpaka huku Bagamoyo. Nilivyorudi hadi huku, nilifikia kwa marafiki zangu wale tuko tukikaa nao vizuri. Nilivyofikia pale, nikampeleka mwanangu hospitalini. Nilikuwa nishaongea naye, mimi nitafikia hapo. Wewe mwenyewe unajua hali yangu ilivyokuwa na kilichotokea kwa mume wangu nakijua. Akasema haina shida. Nikafikia pale kwake, nikaa nampeleka mwanangu hospitalini. Yule dada ndo akipika chakula tunakula, yani huduma zote hadi sabuni ya kufulia. Yeye yule dada ndo ananipa kila kitu. Akaniambiaje? Lakini huku tunapokaa sio pazuri sana, ni heri turudi wapi? Twende Dar kule, kule kuna biashara mbalimbali. Yeye akaja huku Dar. Alivyokuja huku Dar akaniacha kwa wazazi wake. Baadaye akaniita mdogo wangu, njoo ukae na mimi huku, huko utakuwa mbali na hospitali. Nikamwambia sawa. Nilikuja mpaka huku, tukaa tunakaa na yule dada akawa ananipa hela ya nauli, na wapeleka wanangu hospitalini, wanawachunguza hivyo. Ndio nikawa sasa nimeshapewa gharama hizo, nitafute hizo pesa mtoto afanyiwe matibabu. Baada ya hapo ile bima nilikuwa nimekatana na yule mume iliisha, ya mdogo na mkubwa. Nikaanza kuwaza nitafanya nini. Yule dada akanikabidhi chumba, akaniambia mdogo wangu, hali yangu sasa hivi sio nzuri, ngoja niende nyumbani, kwao ni kusini huko. Ngoja niende nyumbani nikalime. Nikamwambia sawa. Chumba hicho, vyombo hivyo, hizo ndoo na hivyo huko. Hivi huku ndo alivyonunua yule mdada. Basi nikamwambia sawa dada, ila nashukuru umenisaidia pakubwa. Dada akaniachia chumba akaondoka. Ikafika kliniki ya mtoto, alikuwa amenipa pesa ya kula kidogo, nikampeleka mtoto kliniki ndo nikaambiwa pesa zinazodaiwa. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nina mawazo sana.
Pesa ulizokuwa unadaiwa Muhimbili ni kiasi gani?
Pesa nilizokuwa nikidaiwa niliambiwa 4,260,000 ambazo ni za mtoto mdogo
Ambao zilikuwa kwa ajili ya kufanya nini?
kumfanyia operation ya tatizo la moyo. Nilivyorudi nyumbani nikawa nina mawazo sana. Akatokea mtu akaniambia, Neema, mbona una mawazo? Nikamweleza ilivyokuwa hospitalini. Akanambia usiwe na wasiwasi, kuna sehemu huwa wanasaidia watu. Akanielekeza sehemu, nikaenda. Nilivyoenda huko, nilivyofika kule sikufanikiwa. Nikamwambia, dada, hapa sisi waga hawasaidii mambo hayo, angekuwa anasaidia tungekwambia. Rudi tu nyumbani, kaangalia labda utaratibu mwingine. Nikarudi. Sasa nikiwa njiani narudi nyumbani, nilikutana na mdada. Huyo mdada nikaa nimembeba huyu huku kifuani, yule mkubwa nimembeba mgongoni. Akaniuliza, dada, mtoto shingo imekaa vibaya. Akaja akamtengeneza shingo. Dada, mbona una mawazo? Nikamwambia ni kweli dada. Nikaanza kumueleza matatizo ya wanangu na jinsi nilivyoenda kule kuomba msaada sijafanikiwa. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Neema. Unakaa wapi? Nakaa Mbagala rangi tatu. Akanambia chukua namba yangu ya simu, ukifika nyumbani tutawasiliana. Nilichukua namba yake ya simu, Akanambia, mbona hapa ulipo unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Afrikana, nilikuwa Mbezi. Akasema mbona mbali, afu na watoto afu unatembea. Yule dada alitoa 15,000 kwenye mfuko wake akanipa, akanambia hii hela tumia ya nauli. Ukifika nyumbani utanipigia simu. Nilipofika nyumbani nikambipu, akanambia unibipu, nikambipu. Nilivyombipu akanambia nieleze kisa ilivyokuwa. Nikamweleza mwanzo tulivyoanza kuoana na mume wangu mpaka tulipoishia, mpaka nilivyokuwa nikiishi mwenyewe na huyo dada alivyokuwa akinisaidia huyo rafiki yangu mpaka matibabu ya watoto. Akanambia sawa mdogo wangu, sio na wasiwasi, ataisha. Nikamwambia asante. Yule dada akawakatia watoto bima. Alivyowakatia bima akawa ananihudumia, ananiletea mchele, unga, vyakula, ananipa na pesa ya kutumia. Akanambia pesa ikiisha uniambie, usikae kimya mdogo wangu. Una godoro? Nikamwambia hapana, mimi nalalia mkeka. Alimtuma mtu kuja kuangalia kama kweli rafiki yake. Yule mdada alikuja mpaka nyumbani hapo nilipokuwa nikikaa, kaangalia, akakuta kweli kuna mkeka ndani, hamna kitu chochote na vyombo vyombo hivyo vindoo na hivyo. Basi yule dada akaniambia nenda wanapouza magodoro kaulizie godoro bei gani. Nilipofika pale nikauliza godoro, akasema mpe mwenye anayeuza. Nikampa anayeuza simu, wakaongea naye. Akatuma hela kwa yule mtu. Yule mtu akaenda kutoa pesa, akanipa godoro ile. Kitanda hiki alituma kutoka huko anapokaa yeye, kikaletewa kwenye gari, hizi gari za wazi, wakaniletea, afu akaniletea na hicho kiti. Baada ya hapo akanambia, mdogo wangu hauna biashara yoyote? Nikamwambia sina dada. Basi akanambia usijali. Akaendelea kunihudumia hivyo hivyo. Wale hao watoto bima zao zilikuwa zinalinyuliwa. Kwa hiyo zilivolinyuliwa zikaendelea kutumika. So kama ukikata ikae mpaka miezi mitatu. Kwa hiyo watoto wakaendelea na matibabu hospitalini, wakaendelea na matibabu hospitalini. Mwisho wa siku yule dada akanambia, mdogo wangu hali yangu sasa hivi sio nzuri. Unaweza ukafanya biashara gani ambayo unaona itaweza kukuendeleza kimaisha? Nikamwambia mimi huwa fundi. Basi yule dada alinipa pesa, nikaenda kununua mashine ambayo ndio hiyo. Nikarudi nyumbani pale nilipokuwa nikikaa kulikuwa na baraza hivi, nikawa nashona shona, lakini ndo siku napata, siku nisipate hivyo.
Masikini. Msaada ukafika ukomo. Taarifa mbaya kwake inauchoma moyo wake kwa mara nyingine.
Baada ya hapo sasa hospitalini kule wakawa wameniambia hizo pesa ninazodaiwa 4,260,000 mwaka jana mwezi wa 11 ilikuwa. Nikawaomba, nikamwambia mwenzenu mimi sina pesa hizi, nikawaeleza hali yangu ya maisha. Akasema kama una mama mtoto ataendelea tu kutumia dawa. Nikasema sawa, hali yangu mimi ngumu. Watoto waliendelea kutumia kliniki. Huku ile bima ya yule dada aliyonisaidia ikiendelea. Sasa ile bima ndio imeisha mwezi huu. Baada ya hapo kule hospitalini mwaka huu mwezi wa 5 ilitokea kempu katika huyu mtoto. Ilivyotokea ile kempu, wakanipigia simu madaktari wakasema mlete huyo mtoto mdogo tumfanyie operation. Imetokea kempu, nikaambia sawa. Nikamchukua mtoto nikampeleka hospitalini, nilikuwa naenda kulazwa nao wote wawili. Nilipofika kumpeleka mtoto kafanyia operation vizuri. Siku ya kuruhusiwa nikaambiwa dada unadaiwa, sio tena daktari yule aliyeniambia mara kwanza, wengine. Nikawaeleza hali ilivyokuwa mpaka pale walipomfanyia mtoto operation mpaka waliponipokea kunilaza. Akasema sawa, haina shida. Nikaruhusiwa nikarudi nyumbani.
Unaambiwa unadaiwa shilingi ngapi?
Niliambiwa nadaiwa 4,260,000. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, nikafika nyumbani nikaanza kuwaza. Baada ya hapo kuna mtu akanishauri nenda hospitali ya jamii hapo vitengo vya Jakaya. Nikaenda mpaka pale. Nilivyofika pale mtoto nikawaeleza, wakanambia chukua, nenda serikali za mitaa unapokaa, kata barua mbili, moja utabaki nayo, moja utatuletea.
Ombi lako tutashughulikia. Nikafika barua ile nikawapelekea. Nilikuwa na listi mbili hizo ninazodaiwa gharama za matibabu. Moja ninayo mimi, moja wao akawa amebaki nayo. Kwa hiyo jina la mtoto likawa lipo kule. Nilivyompeleka kliniki mwezi uliopita, tarehe 1 ilikuwa, nilivyompeleka kliniki wakanambia mwezi huu tarehe 1 ilikuwa. Nikampeleka kliniki wakanambia mwanao kwa sasa hawezi kufanyiwa matibabu sababu bado unadaiwa. Kwa hiyo mtoto hakushughulikiwa kuchunguzwa ule moyo unaendeleaje baada ya kufanyiwa operation na pia dawa anatumia zinaendelea. Nikaambia sawa, lakini mimi nilieleza hali yangu ilivyokuwa. Akasema dada ndio hivyo.
Kwa hiyo unadaiwa lakini ukaruhusiwa kutoka.
Nikaenda vitengo vya ustawi wa jamii. Nilivyoenda vile vitengo akaniambia nipeleke ile barua ya serikali za mtaa, nikapeleka. Wakanambia rudi baada ya siku 5. Nikarudi baada ya siku 5. Hapo nimetoka kliniki sijapokelewa. Nikaambiwa nirudi baada ya siku 5. Nilipofika pale nikajieleza mimi ndio yule dada ambaye nilikuja siku fulani, mkaniambia nirudi baada ya siku 5 kufuatilia majibu ya mtoto yanaendeleaje, ya kusamehewa gharama za matibabu ninazodaiwa za huyu mtoto mdogo ambaye ni Esther Amos. Akasema sawa. Wakaangalia kwenye kompyuta zao wakanambia nenda kitengo fulani. Nikaenda kule wakaangalia, wakaniambia nenda kitengo fulani cha 3. Vyote ni ustawi wa jamii. Nilipofika kule wakanambia dada, ombi lako tunalishughulikia, ila mtoto hatatolewa odini, hautaonekana huko odini na wala hautaonekana unadaiwa hizo gharama. Kwa hiyo kama ukija kliniki unaweza ukapokelewa. Kwa hiyo hapa ndo nimeandikiwa tena kurudi, tarehe ya kurudi kliniki.
Neema, wapo Wasamaria wengine wanaokutazama hivi sasa. Nini unaoeleza katika njia yako hii unayoipitia?
Bima za watoto kiukweli zimeisha. Ya huyu mtoto mdogo imeisha, zimeisha mwezi huu. Na ya yule mkubwa pia imeisha. Na kwa yule mkubwa alivyopata yule bima kwa yule dada, alitibiwa, mwisho wa siku akafanyiwa upasuaji. Alivyofanyia upasuaji maendeleo, alifanyiwa upasuaji mwaka jana mwezi wa 10.
Kwa tatizo gani?
Tatizo la njia ya haja kubwa kwa yule mtoto pili. Sababu anatibiwa Jakaya, yule anatibiwa Muhimbili. Kwa hiyo kwa yule mkubwa pili anatibiwa Muhimbili. Alifanyiwa operation mwaka jana mwezi wa 10, hiyo njia ya haja kubwa. Ile njia iliendelea kutanuliwa, nikawa nampeleka kwa mwezi mara mbili, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, wanamtanua ili isije kaziba. Kwa hiyo aliendelea kutanua, wakawa wamenipa baada ya mwezi mmoja kukaa nyumbani nimrudishe ili wakafunge ubavuni, sababu anatumia ubavuni mpaka sasa hivi. Ule mwezi niliopewa kurudi nyumbani, ile njia iliziba kabisa, kukaa hamna kitu chochote tena pale. Njia hamna, yani hamna kitu. Basi wakaniambia tafuta vipimo, kuna kipimo akanipa nikitafute. Kipimo hicho kinapatikana CCBRT au Amana, kama sio Amana nje ya nchi. Kwa hiyo nikaenda CCBRT nikaambiwa 200,000. Nikaenda Amana, Amana wakaniambia kipimo hicho 150,000. Nikaambia akitumii bima, akasema ingekuwa bima kubwa kingetumika, lakini hii ni bima ndogo hakiwezi kutumika. Nikamwomba, nikawaomba, wakanikubalia, wakanisaidia. Wakampima kile kipimo, nikarudisha majibu huko. Kile kipimo alikuwa amenituma waone njia ilipozibia, kama imezibia kuanzia mwanzo kwa ndani aiza kwa juu, kwa huku juu juu. Wakakuta kile kipimo njia imeziba kuanzia ndani mpaka nje. Kwa ndo wakanambia nani, mama Pili, tafuta 350,000, sasa hivi bima zishapanda. Tafuta bima ya mtoto, ukishapata mtoto atarudi katika matibabu, ataendelea na matibabu yake. Na pia utafute 800,000. Hiyo 800,000 atakapofanyia operation wa njia ya haja kubwa, wakati wa kuziba colostomy ya ubavuni pale anapotumia, ile pesa ndio itakapotumika pale.
Sasa labda utueleze, umetuambia kwamba mtoto anatakiwa 800,000 ya operation, lakini 350,000 kwa ajili ya bima ya afya. Sasa matumizi yake binafsi kwa siku labda unaweza kukadiria ni kiasi gani, lakini pia umesema pili unamfunga vitambaa kila siku, madhara yake yakoje?
Pili, ninavyomfunga vitambaa kila siku, kwanza anatumia vitambaa vingi na pia choo chake kinatoka muda wote. Kwa hiyo akishajisaidia tu inabidi nimtoe kile kitambaa nimwekee kitambaa kingine. Nisimwache na choo muda mrefu. Nikimwacha na choo muda mrefu anababuka pembeni mpaka damu huwa zinatoka. Hadi muda mwingine analia. Yaani hata kama akiwa anacheza na wenzie inabidi nikamwangalie. Sababu yeye muda wote kinavotoka kile choo hasikii wala hajui kama kile choo kinatoka. Kwa hiyo inabidi mimi nikamwangalia yule mtoto kama kashajisaidia na nambadilisha kitambaa, na nikichelewa kile choo anakuwa anatembea anadondosha dondosha. Kwa hiyo kwa siku anaweza akatumia vitambaa 10, sababu choo kinatoka mara kwa mara na nitakiwa nimbadilishe kila wakati. Kwa hiyo mimi kazi yangu muda wote ni kufua tu, kufua tu, kufua tu. Sababu unavyomtoa vile vitambaa sio tena nivitunze ndani. Sababu choo kile kina harufu kali, siwezi kuviweka ndani. Na vifua vile vitambaa na vianika. Na pia sabuni huwa inaenda sana, na maji yenyewe hapa ninapokaa ni ya kununua. Na pia umeme hapa kulipia ni shilingi 10,000.
Kwa sasa hebu tuambie kwa siku unaweza kuwa unatumia kiasi gani, labda au unakadiria shilingi ngapi unaitumia kuhakikisha Pili anakuwa salama?
Na kwa siku naweza nikatumia, kutokana mimi hali yangu ya maisha ni ngumu. Nikinunua sabuni ya buku najibana bana na ile sabuni inaweza ikanifikisha hata siku 4 ile sabuni. Na pia yule mtoto inatakiwa hawa anakula vyakula vile vya kumuongezea afya, maana afya yake kidogo sio nzuri, imezoofika. Na kutokana ile mimi yani sina uwezo huo, kwa hiyo wakipata ugali na mlenda wanakula. Hata ile kusema matunda nini hamna vitu kama hivyo. Sababu hali yangu mimi ya maisha ni ngumu.
Kwa siku ukipata shilingi 5,000 unaweza kuona maisha yako yakaenda vizuri.
Kwa siku nikipata 5,000 na ibana bana ile 5,000 inanisogeza kama leo na kesho. Inatumika leo na kesho inakuwa imeisha. Rafiki yangu akanambia mimi nitakulipia kodi pale unapokaa ya miezi 6. Yaani ili kajitolea tu yeye kama yeye.
Shilingi ngapi?
Kodi hapa 30.
Kwa miezi 6.
Alinilipia kwa miezi 6 huyo mdada.
Kwa mwezi 30,000.
Kwa mwezi 30,000 hapa.
Kwa ni 180,000.
Na umeme ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kanilipia ile pesa, akanambia mimi sitokudai kabisa, kaa kwa amani tu. Ila wewe unajiendeleza na kushona hivyo hivyo na wekeza wekeza. Nikamwambia sawa.
Kodi inaisha lini?
Kodi inaisha mwezi wa 11 ndo kodi inapoisha. Na hivyo sijajua ikiisha nitafanyaje. Sababu bado sijajua. Mambo yangu mimi ni magumu, maisha yangu magumu, kula kwangu mimi kwa shida. Na pia umeme wenyewe inadaiwa. Kwa hiyo yani naishi kishida tu, yani kishida shida tu hapa nilipo.
Sasa nini unamwambia anayekutazama hivi sasa?
Anayenitazama hapo, ndugu watazamaji mnaonitazama hapa, mimi Neema, na waombeni mwenye chochote alichonacho aweze kuniunga mkono, aweze kunishika mkono, wanangu waweze kupata pesa ya matibabu, waweze kupata pesa ya bima, na pia niweze hata kupata pesa ya kodi ya hata ya mwaka mmoja, ambapo nikijua ikiisha kodi hii, ile kodi nikilipa na wanangu wakiwa wanaendelea na matibabu, nami nikijiendeleza na ushonaji wangu, nami pengine Mungu atanijalia nitapata. Na pia ingependeza zaidi hata nikapata hata kama uwezo wa Mungu, Mungu akijalia, nikapata hata pikipiki. Ile pikipiki itanisaidia kiukweli. Sababu kuna kipindi cha nyuma nilivyokuwa nikianza na watoto ni mtu hospitalini mara kwa mara, nyumbani huwa sikai sana. Nikikaa mara moja moja muda mwingi, nikitoka kwa mkubwa naenda kwa mdogo, nikitoka kwa mkubwa naenda kwa mdogo. Hata sasa wakiamkaga na hizo shida zao, Walivyokuwa na bima, yani ni mtu hospitalini muda wote. Wanachekiwa, mara hali ya huyu inabadilika. Kwa hiyo kama yule nikipata bodaboda, yule mtu wa bodaboda akiwa ana nini anatafuta tafuta kwa siku hata ananiletea pesa kiasi. Mimi ni vizuri kuwa nawekeza wekeza nawekeza wekeza mpaka kuja kufikia kodi ambayo labda itakuwa imepatikana nikawa nimelipa imeisha. Hiyo itanisaidia pia.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikiliza Neema, ni binti mwenye miaka 21. Alifunga ndoa akiwa na miaka 17. Hivi sasa ana watoto wawili ambaye mmoja ni Esther anayekabiliwa na tatizo la moyo ulikuwa na tundu. Ametibiwa lakini bado anahitaji kuwa anakwenda kliniki kila mwezi, tena kwa mwezi mara mbili. Na kila anapokwenda anatakiwa na 80,000. Hapo umeondoa nauli. Lakini anaye mtoto mwingine pia ambaye naye ana shida ya sehemu ya haja kubwa. Bado anahitaji 800,000 kwa ajili ya tiba, lakini anahitaji naye pia kuwa na bima ya afya ambayo ni 350,000. Neema anakuja kwako wewe unamtazama hivi sasa ili aweze kupata huduma hii, ili naye ajisikie kama Mtanzania na binadamu ambaye anaishi na watu ambao wanaweza kuwasaidia wengine. Hebu tumsikilize labda namba yake ya simu ni ngapi, ili kwa chochote mwenye kujisikia kuguswa kumsaidia basi anaweza kumsaidia kupitia namba hiyo.
Namba yangu ya simu ni 06 99 38 37 20. Kama ukituma pesa kwa chochote ulichopata, jina linatoka Asma Abdalla Ajuta.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia hitaji la Neema ni kiasi cha shilingi 1,500,000. Lakini mbali na hayo pia amekuwa na mahitaji mengine ikiwemo nauli, lakini pia hata kula. Lakini pia Neema ametaja namba yake hapa ya simu ambayo unaweza kumtumia ni 0699 38 37 20. Jina Asma Abdalla Ajuta. Daily News Digital kupitia kipindi cha Njia Yangu hakina la ziada kutoka hapa kwa Mbiku Mbagala. Nyuma ya kamera ni Lovin Kefa akiwa na mwenzake Charles Matagi. Mimi ni Zaituni Mkwama, asante kwa kututazama.